Hello, this is Sandy Patterson.
Yes, Mr. Patterson, I'm Janine from the Fraud Protection Department of Identivault Credit Monitoring Service. We're calling today because unfortunately it appears that someone has attempted to steal your identity.
Are you kidding me?
Gosh, I wish I were. We did catch this in time, however, but I do suggest you taking advantage of our free Total Protection Plan, which safeguards your credit rating against theft and fraud.
Yes, please, if it's free, absolutely.
Just terrific. I went for this plan myself. Mr. Patterson, I'm going to need to verify some information from you. I'm going to need your full name, date of birth, and social security number, please.
Sure, understood. Here it comes.
Habari, karibu katika Maisha Class. Naitwa Dina Marious. Leo katika Maisha Class tutaangalia kila mtu ambaye yupo au alikuwepo au uliwahi kukutana naye katika kurasa za kitabu cha maisha yako. Yule mtu yupo hapo kwa sababu aidha baraka ama funzo katika maisha yako. Nilikuwa naangalia movie moja leo. Hiyo movie inaitwa Thief Identity, Thief Identity, Identity Thief. Hii movie inamwongelea baba mmoja ambaye katika eneo lingine, sio eneo analoishi. Mfano hapa ni Dar es Salaam, labda mtu yuko Morogoro. Akafanya utundu wake wa mambo ya kompyuta, akaiba identity yake, yani kadi yake ya benki, akawa anampaka zile password za kutolea pesa. Kwa yule mdada akawa ni mwizi, of course ni mdada. Akawa ana kitambulisho cha baba kwa jina lake. Kwa kila anapoenda ana swap, anafanya shopping anachukua hela, ana swap anafanya shopping anachukua hela. Sasa yule baba ikaja kuonekana kwamba anafanya matumizi mabaya ya pesa kwenye kampuni, akakamatwa. Kuja kufuatilia, sio yeye, ni mtu mwingine mkoa mwingine, yani ndio ana swap zile hela, anatumia anatumia anatumia. Sasa ikawabidi awa convince ofisi sio yeye. Kwa ofisi wakampa chance ya yeye kwenda kumtafuta muhusika ili aje kujisafisha. Yaani ndio chance aliyopewa, la sivyo anapelekwa jela. Hapa ana watoto watatu, ana watoto wawili na mkewe ni mjamzito na alikuwa akisave ili waweze kuwa na nyumba yao. Basi ndo akaenda hilo eneo kwenda kumtafuta huyo dada, bahati nzuri akampata. Sasa zile purukushani kati yake na yule dada, maana yule dada naye alikuwa hataki kuchukuliwa kupelekwa kule ili akakiri kosa kwamba ni yeye ndo alifanya wizi wa kinetwork vile ambavyo alikuwa anamuibia yule baba. Purukushani za hapa na pale, kumbe na yule dada naye kuna watu wengine ambao aliwaibia wanamtafuta. Kwa yule baba akajikuta ameingia kwenye matatizo makubwa. Kwanza yule dada alikuwa hataki, kwa hiyo akawa anamfanyia vitimbi vingi. Bado wakawa wanatafutwa yule dada auawe. Kwa hiyo inabidi aanze kumprotect yule dada, kuungana naye ili asiuawe wala kupata madhara, yeye aweze kumchukua kupeleka katika mji wake ili aende kuclear kesi yake.
Hey! Hey! Hey!
Hey!
Hey there.
Got her. See you in an hour.
Yeah, why don't you bring her to the Atlanta office? It's right off 75 by Peachtree.
Excuse me, sir.
You know the place.
Did you take my friend?
Park in the back.
I gotta go. No.
Come on, I saw you take her.
Well, then don't ask me, shithead.
Sandy, get me out of this fucking van!
I got it, I got it. Hey, can you pull over, pal? I need her.
Hey, your girlfriend's in a lot of trouble.
She's not my girlfriend.
Watch out!
Sasa zile pilika pilika walizokuwa wanakutana nazo, akaja kugundua yule dada sio mtu mbaya, ni mwizi ndio amemuibia. Na kuna siku akawa amekaa na blame, anaambia wewe ndio umenisababishia matatizo, benki sina hela, watoto wangu niko huku mimi, watoto wangu wananitafuta, siko karibu na familia yangu, sina simu, sina chochote, yani nipo nipo tu, nimepoteza kazi, nimepoteza nini kwa sababu yako. Wewe ni mtu mbaya sana. Basi yule dada akamwangalia tu ile, yani akawa anaona kwamba amefanya jambo baya kwake. Wakawa wanaendelea na mchakato wa namna watakavyoweza kurudi, kwa sababu ni struggle. Yule dada bado anatafutwa na watu wanaotaka kumuua. Basi wakawa hawana hela. Yule dada akamwambia, kwa sababu hatuna hela, inabidi mimi nikufundishe namna ya kuiba.
Tumuibie bosi wako yule ambaye amekufukuza kazi, ili tufanye mambo mengine na tutafute namna ya kusurvive ili turudi wote. Basi yule dada akamfundisha yule kaka. Yule kaka na yule dada walienda hadi kwenye ile ofisi, wakaingia, wakamhadaa sijui nani nani wa password, wakaswap kadi, hela zikahamia kwake, wakatoka wakaanza kufanya mashopping, wanajiachia, wakaenda club, wakaenda hoteli kula nzuri, wamependeza, amevaa suti. Yaani kwa mara ya kwanza yule baba akavaa suti nzuri, amependeza kabisa. Sasa wakawa wamekaa, akawa anamlazimisha dada amwambie jina lake ni nani na ametoka wapi. Ndio dada ikabidi amwambie ukweli, akamwambia mimi sina ndugu, simjui yoyote katika maisha yangu, ila jina langu ni fulani, na hilo jina nimejipa mwenyewe kwa sababu mimi nilitupwa, mimi ni wale watoto ambao walitupwa. Kwa maisha yangu yote nimekuwa naishi kwa kusurvive, kwa kuruka huku na huku na huku na huku na huku. Ndio maana unaniona naiba, na ninavyoiba zile hela ndo nazitumia mimi kusurvive. Pamoja na kusurvive huwa nasaidia yatima. Yaani akampa story yake, akaanza kulia. Akaambia nikwambie kitu, usione wewe unavyoishi na familia yako, una struggle, unafanya makazi, unawajengea nyumba, unawapa watoto wako hiki, unafikiri hiko ndo kitu pekee wanachokitaka kwako. Watoto wako wanataka mapenzi yako. Mkeo anataka mapenzi yako, anataka uwepo wako, kule kujali kwako, zile hisia zako kwao. Hivyo vitu vingine unavyowapa ni vya kawaida tu, lakini uwepo wako, mapenzi yako ndivyo vitu ambavyo wanavitaka. Mimi hivyo vitu sikuvipata, ndio maana unavyoniona sijali lolote, simjali yoyote, kwa sababu mimi mwenyewe sikupendwa. Kwa hiyo mtu akiniletea za kuleta na mimi namletea za kuleta hivyo basi. Sasa katika hali ya kawaida yule baba akawa amejifunza kitu kwa yule dada, japo ni mtu mbaya, amempa matatizo mengi. Basi yule dada akamwahidi, akamwambia mimi nitakusaidia, nitarudi huko nikaklia jina lako na wewe ili uweze kurudi kwenye kazi yako. Na ndivyo ilivyokuwa, akaenda naye hadi kwenye familia yake. Yaani wakawa marafiki, na yule baba hakuwahi kuwa na rafiki wa kukaa naye hivi, wakala, wakanywa, waka make joke, akaenda labda club akafanya vituko vya ajabu ajabu, lakini yule dada alimpa hiyo chance kwa sababu dada alikuwa pamoja na ubaya wake alikuwa full of life, yani ana maisha, yani akiingia mahali kuna energy fulani positive anaitoa.
Sandy! Who wants another drink? We do!
Enough! No more! Ma'am, get down!
Who here wants to see me swing on that chandelier?
No, no, no. You can't be up there.
I'm sorry, I can't hear you.
Yeah, you can hear me because you're answering me.
Oh, I didn't hear that either. Here we go, bitches!
Ma'am, you gotta get down!
Yeah.
Oh, shit.
Hata alivyoenda naye kwenye familia yake, watoto wake wakampenda. Kwa hiyo kupitia hii movie nimeiangalia, lakini naamini kwenye maisha tuna watu ambao tunakutana nao. Wanaweza kawa ni watu wabaya, ndio unaambiwa yule mwizi, yule malaya, yule kicheche, yule yuko hivi. Usikae nao wale watu aina hiyo ni wabaya. Huwezi kujua, unaweza ukajifunza kitu kikubwa sana kwa mtu kama huyo. Yule baba katika hii movie alivyorudi kwenda kuanza maisha yake mapya, maisha yalikuwa tofauti sana. Akawa karibu sana na familia yake kuliko kabla. Umeona? Akawa karibu sana, akawa na mapenzi sana na mkewe kuliko kabla. Alafu akawa amegain confidence ya hatari, kwa sababu kabla kazini alikuwa ni mtu wa kupelekeshwa pelekeshwa, anasemwa semwa, bosi wake alikuwa ni mtu wa kumrushia yale maneno ya kumvunja moyo, yani kumuona si lolote, afu watu walikuwa ofisini hawamchukulii serious. Lakini katika zile njia ambazo alipita na yule dada kule kwenye mapito, kuna mahali ilikuwa inabidi aendeshe gari kwa namna ambayo hakuwahi kuendesha kwa sababu wanafukuzwa wauawe. Mpaka anamwambia, oh, yani nimeendesha gari mimi hivi sijawahi pale, sijui nimefanya nini. Umeona? Wanakimbia huko, wanatokea huko. Yaani yule dada alimfundisha ujasiri, alimfundisha uthubutu, alimfundisha kujiamini, alimpa mamlaka. Kuna sehemu waliingia ambapo ilibidi ajifanye yeye ni bosi wa kijana mmoja ili kumwadaa wao waweze kwenda kutengeneza ile kadi ya feki ya benki.
Got it.
Okay, let me see it.
This is it, right there.
We got it. All right. That's what I need.
Shit.
Got it.
Aligain, yani alivaa ule uthubutu wa kwamba si unajua mamlaka ya bosi, ile sauti anayokuwa nayo wakati anaongea na mwajiri wake, ile ki authority, ile kimamlaka. Basi yule baba akafanya hivyo hivyo. So alipokuja kuanza maisha yake, maisha yakawa yamebadilika sana. Nachotaka kusema kwamba kwenye maisha tunakutana na watu mbalimbali. Kuna wengi ni baraka kwetu, hata kama ni wabaya kiasi gani. Na sio vibaya mara moja moja ukatoa nafasi ya kuwajua watu mbalimbali ambao wanataka kukujua. Mfano mzuri, mimi nilikutana na dada mmoja anaitwa Glory. Alikuwa akinitafuta tu, Dadina, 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 lakini sikuwahi kukaa naye. Siku nimekaa naye nikaanza kumjua, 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 kumjua. Wakati huo mimi ndo naanza project yangu ya mafuta ya nazi. Kitu nilichokigundua kwa yule binti ni mdada, of course hata umri wetu unaweza ukawa upo sawa. Ndani yake ana uthubutu wa hali ya juu, sema hakupewa nafasi. Ndani yake hana kitu kushindwa. Anajua kupush jambo mpaka aone linafika mwisho. Sasa mimi wakati naanza project ya mafuta nilikuwa nina mambo mengi ndani yangu. Natakiwa nianzishe kipindi cha radio, natakiwa nianzishe kipindi cha TV, nina sijui Dada Dina Cares, nina Healthy Club, natakiwa kusimamia mafuta ya nazi. Everything ilikuwa inaenda. Kwa hiyo nikaona nina majukumu makubwa, lazima nitafute mtu wa kumpa. Ndio nimekutana na Glory, hatujajuana kwa muda mrefu sana, lakini tu ndani yangu nilipata kile kitu cha kumwamini. Nikamkabidhi mikoba. Yaani uwezi amini, nilikuwa nafuatilia TFDA kupata kile kibali cha mafuta kuuzwa Tanzania yakiwa yamekaguliwa kwa ubora kuwa yanafaa kwa matumizi ya binadamu. Nilifuatilia kama wiki mbili za mwanzo, alafu nikampa mzigo. Yaani alikuwa anaenda TFDA kama ana akili nzuri. Of course ni process ndefu, lakini tulikipata kile kibali, tukasajili vitu, tukapata nini wanahitaji hii? Ngoja. Tukapata nini inaitwaje hii bana kwa ajili ya kuuza kwenye masupermarket, inaitwaje? Barcode. Tukafuatilia barcode, tukaipata kwa muda mfupi sana. Kama mwingine anafuatilia miezi 9 ngapi ngapi, sisi tulifuatilia hata mwezi wa kufika tukawa tumepata. Mashine, sijui nini, ofisi, yani vitu vingi, akawa anaenda front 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 anafuatilia mpaka sasa hivi. Kwa hiyo siku moja nikaa nimekaa tu na tafakari vile ambavyo nilikutana naye, what if ningemchukulia poa kwamba huyu binti ananisumbua sumbua mimi kila siku Dina Dina da Dina da Dina da Dina. Lakini nikampa jukumu ambalo amelisimamia kwa kiasi kikubwa, ambapo kampuni imepiga hatua, imesogea, yani kwa ajili yake. Ile nguvu yake ya utendaji ndio inasukuma kampuni inaenda, kwa sababu mimi mwenyewe nina mambo mengi, kwa hiyo nashindwa kufuatilia vitu vingine. Nilikuja kukutana na dada mmoja anaitwa Sophie. Na hivi hivi Dina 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 Dina. Nikaja nikakaa naye. Tukawa washikaji, tukawa marafiki, tunaongea, tunaongea. Hatukuwa tumezoeana sana, most of the time tunaongea kwenye simu na tunakutana mara moja moja. Lakini ni mtu ambaye ana busara ya hali ya juu. Ni mtu ambaye hapendi ujinga. Kwa hiyo akiona mimi nafanya vitu vingi ambavyo anaona, Dina mbona una take a lot of time ku entertain ujinga, do this. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa akini push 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 kiasi kwamba yani amekuwa msaada mkubwa sana kwangu bila hata pengine yeye mwenyewe kujua. Ile busara yake, ile yeye kutokupenda ujinga ujinga, yani anataka mtu uwe mtu wa action, uwe mtu wa vitendo. Nimeichukua ile na imenisaidia sana katika mambo mengi, hasa kwa mwaka huu uliopita ambao kwangu ulikuwa una majanga mengi. Yani acha, bila action sijui ningekuwa wapi. Yani katika huko kujifunza kupitia watu, kuna watu ambao tunao ni ndugu zetu, jamaa zetu, marafiki zetu, tushawazoea. Lakini kuna wale watu ambao wanaingia tu by accident.
Tunakutana nao kwa sababu fulani ambazo zimetufanya tukutane nao. Sio watu wa kuwadharau au wa kuwachukulia poa au kuona We tulia, msome mtu, mjue mtu, utakuja kushangaa yule mtu anaweza akakufundisha kitu, akakupa mbinu fulani ambayo labda kitu ulikuwa hujui. Kuna kitu kwa kila mtu, ni namna ambavyo wewe unatazama. Wengi tunalia kwamba oh, adui, nina maadui, nina nini, nina nini. Mimi zamani nilikuwa napata shida sana kuwa na adui. Nilikuwa najiuliza kwa nini jamani? Mbona mimi mtu mwenyewe sina shida na mtu? Mbona nawafanyia watu wema? Mbona nafanya hivi? Kwa nini wao wametaka kuwa maadui? Kwa nini wao wamenigeuka? Kwa nini? Basi nikawa napata shida sana. Lakini nikajikuta ndani yangu ninakuwa na msukumo fulani ambao unanisukuma kufanya vitu ili yule adui yangu anione kwamba ninaendelea pamoja na yote. Au marafiki pale wanapogeuka kuwa maadui, unajiuliza mbona mimi kwa marafiki zangu nilikuwa mwema? Mbona niliwapenda? Washikaji zangu mbona niliwatendea mema? Mbona nilikuwa msaada? Mbona fulani wakati fulani alikuwa hivi na mimi nilikuwa hivi nikamsaidia hivi? Basi unakuwa una viulizo vingi ambavyo huna majibu. Kuna sababu wale watu kubadilika na kuwa maadui. Pengine unatakiwa kusukumwa na wale watu ili uweze kwenda level nyingine. Yaani ule uadui wanaoutengeneza against wewe, wanavyokuwa wanakupambania ili uanguke, na wewe unajaribu kusurvive ili upande, kusurvive ili usianguke. Ile ndio kitu ambacho unakikuta kinakusaidia wewe kwenda unapotaka kwenda na kufanya vitu ambavyo hata hukuwahi kufanya, kwa sababu tu unasema huyu we sawa, sianguki, si anataka nianguke, sianguke. Si anataka niwe kichekesho, siwi kichekesho. Kwa hiyo unapata ile ari ya kupush, kufanya kitu, kufanya mambo, kuwa better than before. Kwa hiyo hata adui anapotokea kwenye maisha yako, katika kurasa ya maisha yako, anakusukuma wewe kutoka pale ulipokuwa pa kawaida sana ili uende mbele ukakutane na muujiza wako. Kwa hiyo kila mtu tazama kwa jicho la tofauti. Kuna kitu kwa kila mtu ambacho kinasukumwa kuletwa kwako kama ujumbe ili uchukue ule ujumbe sasa wewe ufanyie kazi. Aidha ni mzuri au ni mbaya, na kama ni mbaya unaugeuza vipi kuwa mzuri katika maisha yako. Kwa leo katika Maisha Class naishia hapo. Naamini utaangalia around kwenye maisha yako, ofisini, kwenye biashara zako, barabarani unapokutana na watu, hata kwenye daladala unaweza kushangaa umekutana na mtu na akaja kuwa msaada mkubwa sana kwako, akaja kukupa kuwa somo kubwa sana kwako. Hata kama atakuja kuwa mtu mbaya, lakini kuna somo atakuachia ambalo wewe utakuja kujua mbele kwamba yule alikuwa mbaya, lakini kuna somo kubwa alinipa sana. Hata wale watu wazuri ambao walikuja kugeuka wabaya kwako, kuna mengi mazuri walikuachia. Kwa hiyo kila mtu ana somo kwetu. Sasa si nimemaliza? Umeona? Ya, kila mtu ana somo kwetu. Ni namna ambavyo unalichukua somo hilo na likawa bora kwa manufaa yako wewe na ustawi wako wewe katika hii dunia ambayo tunaishi. Haya, Dina Marious hapa. Asante kwa kutazama Maisha Class. Unaweza kuangalia vipindi vyetu vya Maisha Class katika Dina Marious TV kupitia YouTube channel na ukaanza kusubscribe. Vile vile unaweza kutazama vipindi vingine vingi tu ambavyo viko hapa Dina Marious TV, ambavyo ni pamoja na interviews za uhondo. Pia unaweza kunifollow Instagram, Facebook na Twitter. Jina langu ni hilo hilo, Dina Marious, @Dina Marious.